Kamishna Jenerali wa Magereza Afande Ramadhani Nyamka ameweza kutupatia gerezani kwetu kiasi cha fedha kwa ajili ya kuboresha nishati ile ya uzalishaji. Badala ya kutumia mitambo inayotumia nishati ya mafuta, basi tuweze kutumia nishati ya umeme, ambapo ameweza kuwezesha katika kiwango hicho cha fedha kuweza kununua mitambo mingine ya kutumia umeme kwa maana mota, pampu na vifaa vyake vingine, lakini pia kuwezesha watu wa TANESCO waweze kuweza kufunga mitambo yao kwa maana ya kutandaza nyaya zile za TANESCO katika eneo lile la shamba. Kwa upande wa huo unakuwa kiwango kikubwa kilichoweza kufanyika si kutunza mazingira tu peke yake, lakini pia uwezo wa kuzalisha chumvi uweze kuwa kwa ufanisi zaidi, kwa kuwa hapo mwanzo mtambo huu wa diesel ni wa siku nyingi na umekuwa unapata hitilafu za mara kwa mara, hasa kipindi cha uzalishaji. Kwa hiyo tunaamini kwa sasa tutakuwa na mtambo wa kisasa ambao utatuwezesha kuweza kufanya uzalishaji kwa ufanisi mkubwa kuliko hapo awali. Lakini pia katika mradi mwingine ambao wa kimaendeleo kwa mwaka huu wa fedha tumeweza kupata ni upande wa mazingira, kubadilisha nishati ya kupikia. Kama mtakumbuka, hivi karibuni Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, taasisi yenye watu zaidi ya 100 basi inabadili mfumo wa nishati zao za kupikia ili kupunguza athari za kimazingira ambazo zinasababishwa na utumiaji wa nishati ya kuni ambao kwa sehemu kubwa inaharibu mazingira aidha kwa ukataji wake au inakuwa na matumizi makubwa ya miti. Kwa hiyo na sisi Gereza Kuu la Lindi kupitia kampuni ya AgroVision ambao watafunga mitambo ya kupikia kwa kutumia nishati ya makaa ya mawe. Tunajua umuhimu wa makaa ya mawe kwamba yanatumika kidogo na kwa muda mrefu. Hii itakuwa imesaidia katika kupunguza uharibifu wa kimazingira katika maeneo yetu, lakini pia kuboresha hali ya mazingira katika maeneo ambayo miti na kuni zilikuwa zinakatwa kwa ajili ya kupikia hapa gerezani. Lakini sambamba na hilo, kama nilivyokusema hapo awali, tunazo shughuli nyingine ile ya kiwanda cha ushonaji. Kiwanda hiki ni shughuli kubwa ni kuwarekebisha wafungwa, kwa maana wanafundishwa wafungwa kushona bidhaa za nguo za aina mbalimbali. Hii inawasaidia wao kwanza kupata ujuzi, lakini pili ni rahisi kwa sababu hata mitaji ya vyerehani vya kawaida ni rahisi. Kwa hiyo hata wakitoka nje wanaweza wakajikimu kimaisha. Wale wahalifu ambao walikuwa wanapata changamoto kulingana na kosa kipato, inaweza ikasaidia. Na soko ni kubwa kwa sababu kila mwanadamu anatumia nguo katika kujistiri. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba hii itasaidia kuwarekebisha wao, lakini pia kuwasaidia kupata kipato na jamii kupata wigo wa wataalamu mbalimbali katika kuwatengenezea mavazi yao, hivyo kuwa kwamba na choice mbalimbali za kusaidia kwamba wasikwame katika kupata mahitaji. Lakini kama nilivyokuwa nimesema, tunao mradi mwingine ule wa ufugaji wa kuku. Hii nayo si kwamba kwa ajili ya chakula tu, kwa maana ya kuongeza virutubisho mwilini, lakini pia inasaidia katika kipato cha mfugaji. Tunaamini wafungwa wetu ambao watakuwa tumewapitisha katika mafunzo hayo na wanaoendelea na mafunzo hayo, pale pindi watapotoka nao pia watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kujua namna ya kufuga kuku kitaalamu zaidi, kwa maana kutambua magonjwa, kutambua chanjo, kinga, dawa, vile vile au kuku watapokuwa wamewafuga vizuri wanaweza wakapata mayai, nyama na wakauza katika jamii ambazo zinawazunguka. Kuku hawa ni wa kienyeji kabisa na wanafugwa katika mazingira ya kienyeji na rahisi, ambao Mtanzania yoyote katika eneo lake anaweza akafanya shughuli hiyo. Kiacha hilo, tunao mradi mwingine nisema wa tofali, na naamini katika miradi tutapita tutaiona. Hiyo ni katika harakati ya kuwafundisha wafungwa shughuli za ujenzi, hususan ufundi wa kutengenezaji na ujenzi pia wa nyumba za kisasa na bora katika mazingira yao au mazingira ambao watakuwepo. Wafungwa wanafundisha namna ya kuchanganya tofali vizuri au mchanga na simenti kuweza kupata tofali. Kwa namna hiyo itawasaidia kuanzisha vikundi vya watu watano sita kupitia mikopo ya vijana ambayo inatolewa na serikali yetu, wanaweza wakapata mashine, wakaunda kikundi chao, wakaendelea na utaratibu wao wa kujikimu kimaisha, wakati wao wanatengeneza tofali na jamii inaendelea kupata makazi bora kupitia miradi hiyo. Kwa hiyo kifupi ni kwamba karibu sana au nawakaribisha sana Gereza Lindi kwa maana ya kujifunza, lakini pia kwa maana ya kuona kwamba shughuli zetu zinazoendelea. Naamini tutapokuwa tumepita katika maeneo hayo utaona na utawasiliana na wanaosimamia hivyo vitengo ili tupate maelezo mengine zaidi tukiwa katika eneo la kazi. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana Lindi.
Kiwanda cha tofali cha magereza kwa siku moja tunaweza tukafyatua mifuko 30 ambao tunaweza tukapata tofali takriban 1050. Tuna nguvu kazi ya wafungwa wasiopungua 12. Tunasimamia watu wawili, nikiwepo mimi mwenyewe meneja mkuu na akiwepo Sajenti Kangoe msaidizi wangu.
Pia bustani yetu ya gereza inazalisha mboga za aina mbalimbali ikiwemo mboga za mchicha, chainizi, matembere na baadhi ya mboga nyingine tofauti tofauti. Lakini pia bustani yetu tuna aina mbalimbali ya matunda yakiwemo kama mapapai na baadhi ya matunda mengine. Bustani yetu ya gereza inazalisha mboga kwa ajili ya wafungwa kuwapa lishe bora ambayo ndo ni maelekezo ya Kamishina Mkuu Jenerali wa Magereza Afande CGP Mzee Ramadhani Nyamka.
Hapa Gereza Kuu Lindi tunajishughulisha na miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa tofali. Tofali hizi zinasaidia baadhi ya jamii ambazo zinatuzunguka, ambazo mara nyingi wateja wengi wanatoka sehemu za karibu na wengine wateja ambao wanatoka sehemu za mbali kabisa, kwa ubora wa tofali ambao tunazalisha hapa Gereza Kuu Lindi.
Mradi huu tuliuanza mwaka jana mwezi wa 8 ikiwa ni mojawapo ya kutekeleza maagizo ya Afande Kamishna Jenerali ya kwamba kila kituo kifuge kuku 500. Sisi tulianza na kuku 510 hiyo mwaka jana, na kuku hawa tumenufaika nao sana kwa sababu mojawapo ikiwa ni huduma za urekebu kwa wafungwa, ambapo tunawafundisha ufugaji wa kuku hawa hata wakitoka baada ya kumaliza vifungo vyao waweze kuendeleza na mradi huu ambao ni mrahisi sana kutekeleza. Kwanza upatikanaji wa chakula ni rahisi, na hata mabanda yao ya kuwafugia ni rahisi sana, na ni kuku wanaostahimili hali ngumu, yani sio kuku wanaoathiriwa na magonjwa ya mara kwa mara. Ukiwafuga ipasavyo, basi wanaweza kukupatia tija kubwa sana. Na tangu tumeanza mradi huu tumeweza kupata tija kwa kuuza, kwa kuwavuna, kwa kuwauza na pia kwa kuuza mayai, ambapo kwa kipindi cha sikukuu za mwaka jana mwishoni na mwaka huu tumeweza kuuza kuku na mayai, ambapo tumeweza kujipatia kituo fedha, lakini pia tunaendelea kuongeza uzalishaji wa kuku kwa kutotolesha mayai yanayotagwa na kuku hawa.
Maji ambayo tunayapokea kutoka kwenye bahari ni maji ambayo yana point ambayo ni specific density ya average kuanzia pointi 7 mpaka 9. Alafu tunapoyatoa kutoka kwenye reservoir kuyapeleka kwenye stage ya pili yanatoka kwenye pointi 9 average mpaka kwenye pointi 15, na baada ya kutoka kwenye pointi 15 kwenye pre-harvesting pans, yakishafikia pointi 15 basi yanakuwa tayari kwa ajili ya upelekwaji kwenda kwenye harvesting pans, ambapo pale yanaenda kukaa kuanzia pointi 15 mpaka 25, na chumvi inaanza kukomaa kuanzia kwenye pointi 25 mpaka 33, inakuwa tayari kwa ajili ya utoaji na kwenda kwenye hatua ya mwisho ya uoshwaji wa chumvi husika. Mashine mojawapo ambayo ni muhimu zaidi kwenye shughuli nzima ni mashine ya pump. Pump ambayo tulikuwa tunaitumia kipindi cha nyuma ni pump ambayo ilikuwa inatumia nishati ya diesel ambayo ilikuwa ina horsepower 18 na pump ya inchi 6 ambayo ilikuwa na uwezo wa kutoa maji kwa takribani masaa 8, yani tukianza muda wa asubuhi mpaka jioni tuna uwezo wa kujaza wastani wa makaro 5, na wastani wa makaro tulionayo hapa ni makaro 32. Kulingana na uchakavu na matumizi ya muda mrefu wa mashine yetu, basi haikuweza kufikia kiwango bora ambacho tulikuwa tunakihitaji kwenye ufanisi. Hivyo tukawa tumewasilisha maombi yetu kwa Kamishna CGP Mzee Ramadhani Nyamka kuomba uhitaji wa uboreshwaji wa mashine ya diesel kwenda kwenye mashine ya umeme, ambapo tunashukuru sana kwa mwitikio ambao tumeupata na msaada mkubwa sana ambao tumeupata wa uboreshwaji wa mashine hiyo, uboreshaji wa mfumo huo kutoka kwenye diesel kwenda kwenye umeme. Na tumeweza kufanikisha mpaka sasa hivi kufungaji wa nyaya za TANESCO kufikia kwenye sehemu husika ya mashine na ununuaji wa vifaa kwa ajili ya kuendana sambamba na umeme vimeshafika na vimeshafungwa. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za mwishoni mwishoni kwa ajili ya matumizi ya umeme. Tunapenda kushukuru sana na tunapenda kuahidi kwa Kamishna Jenerali, Afande Kamishna Jenerali Mzee Ramadhani Nyamka kwamba tutaweza kufanya uzalishaji mkubwa kulinganisha na msimu uliopita kutokana na ubadilishwaji wa mfumo wa umeme.
Kwenye chumvi yetu ambayo tunakuwa imeshafika kwenye pointi hususan wa pointi 25 mpaka 32 ambayo inakuwa tayari kwa ajili ya uvunaji. Chumvi ile basi tunaweza kuiosha kwa kuiondoa kiasi cha mchanga na tope na kuweza kuiweka kwenye sehemu mahususan ghala ambazo tupo nalo hapa. Chumvi baada ya kuweka kwenye ghala, tunamalizia hatua nyingine ambayo ni muhimu pia kiafya, kuweka madini joto ambayo ni potassium iodate kwa ajili ya uzuiaji wa magonjwa ya goita na magonjwa mengine kama hayo.
Napenda kuchukua fursa hii kwa kuwakaribisha wanajamii wote wa Lindi kuja kupata huduma mbalimbali za ushonaji. Kwa karibuni sana.